Watu watano wamefariki katika ajali ya barabarani hii leo asubuhi, huku wengine wanane wakipata majeraha mabaya baada ya gari lao la kanisa kugongwa na trela eneo la Kapiti katika barabara kuu ya Nairobi kwenda Mombasa.
Gari hili lilikuwa limewabeba waumini wa kanisa la St Mary's Miracle lililoko eneo la Magongo, kaunti ya Mombasa. Kulingana na mmoja wa manusura, David Otieno, walikuwa wametoka Siaya kwa mkutano wa maombi na walikuwa wakielekea Mombasa wakati ajali ilipotokea.
Kuna trailer moja alikuwa na overlap ni lori, alafu akaingia kwetu akavuta huyu driver yetu kwa upande wake, ndio ajali ikatokea. Na hapo
Hata hivyo, maelezo ya Barack Opondo ambaye ndiye dereva wa lori ni tofauti na ya Otieno.
Pia kitu kama saa 3:30 hivi nilikuwa natoka upande wa Mombasa naenda Nairobi. Kufikia hapo nikastukia gari ndogo imetoka upande wa left, upande line yake inaingia upande wa kwangu na mbio. Nikampigia honi na akawa anazidi kuja, ikabidi nifanye nini? Nitoke mimi mwenyewe, nitoke nje ya barabara. Wakati ninatoka ndio akaanza kugonga hizo nini miguu za nyuma akipita.
Otieno ambaye alipata majeraha ya miguu alijiunga na wengine kuwaokoa wenzake.
kwa na 14 people na ilikuwa imebeba watoto wadogo tatu.
Aidha, OCPD wa Athi River Sharma Wario amesema kuwa dereva wa lori amekamatwa na atafikishwa mahakamani.
There was a lorry with labels of Mombasa Cement that was coming from Mombasa direction. And looks like whether it was avoiding something or whether it was trying to overtake, and it hit on the side of the matatu. And unfortunately, we lost 5 lives.
Majeruhi walipelekwa katika hospitali ya Machakos Level 5 huku miili ya wafu ikihifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali hiyo hiyo. Gari hilo nalo lilikokotwa hadi katika kituo cha polisi cha Athi River. Nur Abdulaziz, NTV.